Eneo yuko malaika, lakini malaika tumewafunga wasiweze kutusaidia kwa sababu ya maneno yetu na mawazo yetu. Unawaza tofauti. Malaika, Biblia inasema malaika ni hodari kuisikiliza sauti ya neno. Kwa hawafanyi tu kazi kwa sababu unataka. Malaika wanafuatilia unachowaza kwenye hilo jambo na unachoongea kwenye hilo jambo ili wasimame upande wako na kulitimiza. Kwa kama utawaza hali ni ngumu, kama utawaza uchumi ni mgumu, malaika hawezi kukusaidia katika eneo la uchumi. Mnanisikia?
Amina.
Kama utaona maisha ni ya mateso, hawezi kusaidia katika maisha yako. Yuko malaika anayesimamia mwezi, ambaye anasimama na wewe tangia tarehe 1 ya mwezi mpaka mwisho hiyo mwezi. Ndani ya wiki zote, masaa, dakika za huo mwezi, yuko malaika wa kuhakikisha kwamba kusudi la Mungu linatimia kwako ndani ya mwezi. Anayeyatimiza hayo ni malaika wako, malaika anayehusika na huo mwezi. Lakini kile unachowaza na kuongea kama ni kinyume na neno la Mungu, kama ni kinyume na mapenzi ya Mungu, huyo malaika anashindwa kukusaidia. Umenisikia? Ndio maana saa nyingine unaweza ukanyongwa, malaika anakutazama tu anasema mwangalieni ananyongwa, lakini hakusaidii. Si kwamba ana uwezo wa kumpiga anayekunyonga, lakini je, umewaza nini? Unapoenda kulala unawaza nini? Ndio maana saa nyingi, mara nyingi usiku malaika wanashindwa kuwaokoeni kwenye hatari za usiku. Kwa sababu unapoenda kulala unawaza matatizo, unawaza madeni, unawaza shida, unawaza hali ngumu. Wewe unafikiri malaika atafanya usiku wako uwe mtamu? Usiku wako utakuwa naisa subiri Shubiri Sasa sijui shubiri ndio nini. Kwa usiku wako utakuwa mahangaiko na mateso. Ndio maana Biblia inasema muwe na hofu, msitende dhambi vitandani. Kwa kumbe swala unapokuwa kitandani la msingi, unachotafakari unapokuwa kitandani. Yaani ule muda unapoingia kitandani mpaka ule muda unapokuja kuchukuliwa na usingizi, ndio unaoandaa masaa yako utakapokuwa usingizini, hali yako iweje. Endelea kuwaza madeni. Leo hajanilipa, leo hajanilipa, kesho nitalipa wapi deni? Deni, deni, kesho asubuhi atakuja kunigongea. Wewe mpaka unaingia kitandani, mpaka usingizi unakuja umekuwa kwenye madeni. Wewe unafikiri usiku utakuwaje? Roho za madeni zitakuwa zinakuhangaisha usiku kucha. Mwelewa ya mambo. Ndio maana malaika wameshindwa kuwasaidieni majira ya usiku. Kwa sababu mnachowaza, mnachotafakari, mnachoongea wakati uko kitandani unapoelekea kwenye usingizi sio vitu vizuri. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Au mmesinzia saa hizi mchana? Sindano imeingia.
Mm.
Chunga unachowaza. Ndio maana watu wanashauri kwamba kama wewe una matatizo sana, ikifika majira ya kwenda kulala, chukua kasimu kako, si una manyimbo kule ndani, nyimbo za dini, kafungulia hapo, ili angalau ufahamu wako, akili zako, mawazo yako atekwe na hizo nyimbo, ulale salamu usiku wako uwe mzuri. Sasa angalia, inafika saa ya kwenda kitandani, umeweka manyimbo ya huko kuzimu, ndio anaokuimbia usiku, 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 kanyaga kanyaga kanyaga. Wewe unaenda kulala, wewe uko kitandani umeweka manyimbo kanyaga kanyaga kanyaga. Wewe kwa nini asikukanyaga usiku kwenye ndoto? Watawakanyaga. Baba sasa ametuambia wenyewe tukanyage. Kwa hiyo tumeweza kutimiza maneno yake. Wanakanyaga kanyaga kanyaga. Muwe na akili, msisikilize tu manyimbo. Kuna manyimbo yafai kusikiliza majira ya usiku, achana nayo. Haleluya. Wewe usiku unaenda kulala umeweka mataalamu. Mataalamu anakusaidia nini? Watu wanasutana kwenye mataalamu ndio umeweka hapo. Unafungulia maroho kutoka kuzimu yenye kukunyanyasa usiku. Kama huwezi kutafakari neno la Mungu, basi fungulia hizo nyimbo, weka hapo. Ziko redio nyingi zinazohubiri neno la Mungu. Fungulia redio, station ya redio, weka hapo, sikiliza mpaka usingizi uje kukuchukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi saa nyingine za nikakaa hapo, nasikiliza redio, nachukuliwa na usingizi pa. Wakati nimelala, nasikia mahubiri yanaendelea, yule mtangazaji anaendelea, anaendelea. Nikikupa huko usingizini, kile ninachokisikia wakati nakurupuka ndio kinachoendelea kwenye redio.
Kwa kuna uhusiano wa kile unachokisikiliza na kile kitakachoendelea katika ulimwengu wako wa roho wakati umelala. Chungeni sana. Acheni makanyaga kanyaga zenu hizo. Waacheni wakanyagane wenyewe. Wewe hujaita kukanyaga kanyaga. Mnanisikia? Na jambo la sita la kufahamu la mwisho.